Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, watu design kama kwenye hii kitu ambayo Diva the Boss bwana akaweza kuandika, watu wanamlinganisha, wameanza kumlinganisha mwanadada Zuchu na Nandy baada ya Diva the Boss bwana kuwa amemposti Zuchu na kusema kwamba sema watu mna wivu sana na roho mbaya. Zuchu is the number one female artist in East Africa. Wivu tu, acheni wivu na chuki. Kwenye kipaji na juhudi hakuna bahati, ni kazi halisi. Msanii huyu ndiye namba moja kwa sasa Tanzania, showstopper wa ukweli. Sasa kuna huyu shabiki hapa kaja akaandika kwamba kwenye swala nasemaje, anasema kwamba kuna tofauti kati ya Zuchu akiingia stejini kuperform na Nandela. Na Zuchu akiingia sehemu watu hawatulii, ni kama Diamond wa kike, ila mwenzetu Nandela ushawishi wake asivyo kapoteza, watu hawashtuki cause performance zake ni the same every day mpaka tumezikalili. Huyu akaja akasema unaandika alafu unajicheka mwenyewe. Huyu akaja akasema kwamba true kabisa, atakayebisha akajambe kiti. Huyu akaja akasema lakini ni wivu tu watu wako nao. Hakuna wa kushindana na Zuchu sasa hivi kwenye muziki. Tanzania inatakiwa kujifunza na kujua kusapoti vitu vyao vyao nyumbani. Anasema waoneni wa Nigeria. Kwa sababu kwamba ya Zuchu anajua tena sana tu tena anayemlinganisha na mtu mwingine kiukweli namuona kama tahila. Huyu akaja akasema kabisa wivu watu tu unawasumbua. Huyu akaja akasema Zuchu is not only best female artist in East Africa but also she is East African fever. Yani ukitaja tu Zuchu East Africa nzima is shaking. Afu bloggers wote wanatatarika. Anasema then fans wanaingia doria ya maangamizi. Dadek, yani wanajizima data tu. Zuchu is, anasema kwamba Zuchu her talent she is born with. Anasema she is a fighter. Tuzo zote kwa female Zuchu deserves. Watu wanajisahaulisha tu. Angalia live performance ya jana kwamba kila kitu kilikuwa on place na kiko poa. Anasema kwamba anasema kama wewe una msanii wako ambaye unamkubali basi mtaje, alafu watu wamlinganishe na Zuchu. Huyu akaja akasema wabongo bila wivu na chuki hawaendi, kwa hivyo tushawazoea dada, waone jinsi walivyo. Huyu akaja akasema kwamba nasemaje, anasema kwamba ushaanza uchawa Diva the Boss. Huyu akaja akasema kwamba lazima umsifu upate kuishi, bila hivyo utalala njaa Diva the Boss.